Mimi kwa majina naitwa Emmanuel George, ni katibu tawala wilaya ya Njombe. Nimekuja na wenzangu timu ambayo ni timu iliyoundwa na members wa CMT, yani ile kamati ya ushauri ya council ya halmashauri ya mji Njombe kwa ajili ya kujifunza kuhusiana na wenzetu manispaa ya Temeke wanafanya nini hususan kwenye haya masoko mapya ambayo wameanzisha. Sisi Njombe tuna soko kubwa sana la kisasa. Tarehe moja mwezi wa kwanza 2021, kama Mungu akijalia, tulikuwa tunatamani lianze kufanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tumesema ngoja tujifunze kwa wenzetu ambao tayari wameshaanza, changamoto ambazo wamekutana nazo, lakini pia na mafanikio ambayo wameyapata ama yaliyowafikisha hapo, ili zile changamoto ambazo wenzetu walikutana nazo sisi tuchukue kama ni sehemu ya kunyanyukia ama ni sehemu ya kuleta haya masoko yawe katika tija. Kwa hiyo tumepita masoko kadhaa likiwemo la Kijichi pamoja na hili la Makangarawe. Tumejifunza mengi. Lengo letu ni kuboresha hizi huduma ambapo kuna fedha nyingi sana za serikali ambazo zimewekwa hapa kwa ajili ya kumnufaisha huyu mjasiriamali mdogo, ambayo ndio lengo la hii serikali ya awamu ya tano, kuhakikisha kwamba mjasiriamali mdogo anaweza kufanikisha na kubadilisha maisha yake kupitia maeneo kama haya, lakini pia kumwekea miundombinu bora na kubadilisha mtazamo wake. Masoko ya zamani kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinakosa, kwa mfano huduma za kijamii kama vyoo, lakini pia huduma za kisasa kama hizi. Kwa sasa hizi amebadilika kutoka kwenye mfumo wa zamani kwenda kwenye mfumo wa kisasa ambao duniani kote sasa hivi unakubalika. Kwa hiyo mimi nawashukuru uongozi wa manispaa, ama kongole ziende kwa mkurugenzi na timu yake kwa kuweza kutufanikisha hili, lakini pia kututia morali na kuweza kukubali kujifunza kutoka kwao. Na sisi pia tunawakaribisha Njombe, kuna mengi ambayo tunaweza tukawaelekeza.
Leo tunamshukuru Mungu tumepokea wageni kutoka halmashauri ya mji wa Njombe, lakini pia na kutoka manispaa ya Ilala. Lengo la ziara ya wageni wetu hawa ilikuwa ni kujifunza, kupata uzoefu namna gani sisi manispaa ya Temeke tumeweza kuendesha na kusimamia miradi yetu ya masoko ambayo tumeijenga katika kipindi hiki kupitia mradi wa DMDP. Kwanza tutumie nafasi hii kuwashukuru ndugu zetu hawa kwa maana ya manispaa ya Ilala na mji wa Njombe kwa kuona sababu ya kuja kujifunza kwetu. Hiyo pia inatupa changamoto kwamba tunatakiwa kufanya vizuri zaidi kwa kuwa wenzetu wanaona kwamba wanaweza kujifunza kitu kutoka kwetu. Kwa sura hiyo tunajipa mzigo wa kuendelea kufanya kwa ubora zaidi. Lakini tokea wamefika wageni wetu tumekuwa nao tokea asubuhi leo, na katika ziara hii tumeweza kufanya mawasilisho kwao tukiwa pale ofisini, kuwaeleza namna gani ambavyo muundo wa miradi yetu ilivyo, historia ya miradi yetu na mafanikio ya miradi yetu, na haya mafanikio yametokana na nini, tumewaeleza, na tunashukuru wamepata vitu fulani vya kujifunza kutoka katika mawasilisho yetu haya. Wito wetu kwa ndugu zetu mbalimbali wanaokuja kujifunza kwetu kwamba miradi hii sisi tunaitekeleza kama sehemu ya utekelezaji wa maelekezo au ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwainua wananchi, kuwatengenezea wananchi ustawi. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuhakikisha malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba wananchi wanastawi yanafikiwa. Huo ndio ujumbe wetu wa kwanza tunaowafikishia ndugu zetu wanaokuja kujifunza kwetu, kwamba lolote linalofanyika msingi wake mkubwa uwe kutengeneza ustawi wa wananchi wetu.